What's up FocusBar TV? Jina yangu ni Focus na hii ni FocusBar TV. Leo tuko mtaani tena na mtaa wenyewe ni Bamburi. Nilisha kuelezea kwamba Bamburi ndio plug nzima. So leo kuna video tulifanya nyumbani hapo, tulikuwa tunauliza watu kwa nini wanawake wengi wanakataa waume zao kwenda kufanyiwa massage kwenye massage parlor, na tukaona si mbaya kama tukitafuta wataalamu wenyewe ambao wanadili na mambo hayo, tukawauliza kwani ni vipi, kunaendaje ndani ya massage parlors. Na leo tuko na wataalamu ambao wanajiita Fed Cave Barbers, na tumeuliza kwamba wanafanya hizo huduma, wakasema pia hapo waga napeana huduma kama hizo za massage. So tunataka tuongee nao tujue nini waga kinafanyika upande huu, alafu utaelimika zaidi. Kwa hivyo kama mtazamaji unaangalia mahali pote pale ulipo, hakikisha kwamba you share that link, una comment chini ya comment section yetu, alafu hakikisha hupitwi na jambo lolote kila wakati ambapo tunaweka video mpya pale ndani. Kwa hivyo karibu, jiunge na sisi, tuongee na wataalamu wenyewe mambo haya ya massage. Na tuko na mrembo mmoja hapa anaitwa kwanza utajitambulisha jina lako. Kitaalamu tunajua kwamba unaitwa Masus, lakini jina lako tunataka utuambie jina lako. Labda jina unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Jane Mora.
Jane Mora.
Yeah.
Labda kazi hii ulianza lini?
I've been doing it for long, but hapa hivi nimeanza a month ago.
Oh, kujoin ni mnaitaga Feds Cave ama Fed Cave Barber Shop?
Fed Cave. Tunaita Fed Cave Barber Shop.
So umejoin a month ago.
Yeah.
Tuelezee baadhi ya huduma ambazo hapa mnatoa kwanza.
Hapa tunanyoa. We do head massage, tunanyoa. And tunafanya manicure na pedicure.
Manicure na pedicure. Juzi kama vile nimetangulia kusema, juzi tulifanya video nyingine hapo tulikuwa tunauliza wamama ama ladies wanaweza wakaruhusu wapenzi wao kufanyiwa massage kwenye massage parlor za warembo. A bigger percentage of them walisema no, katu hawezi kuruhusu kitu kama hicho. Kwa mtazamo wako nafikiri ni kwa nini wamama hawezi wakaruhusu wapenzi wao ama mabwana zao kufanyiwa massage kwenye massage parlors ambazo zinakuwa run na wanawake, wahudumu especially na wanawake, kwa sababu mtu anaweza akarun massage parlor the owner akawa ni mwanamke, lakini bado asikuwa ameajiri wanawake kufanyia kazi, lakini specifically wanawake wengi hawataki mabwana zao kufanyiwa massage na wanawake.
So unajua ina depend ni massage gani, juu kuna full body massage na kuna head massage, kuna hiyo manicure venye nimekwambia una massage mkono na miguu. Sasa ina depend ni wapi. Sasa kama ni full body massage maybe they are right, cause unapata kama ni full body massage hao wanaume wenyewe we can do full body massage alafu wanakuanga na ile ya extra service kitu kaa hiyo.
Waga mkifanya full body massage alafu kuna kuwa na extra service.
Yeah. Yeah, si sana but some of them, naelewa.
Some of those men ama those masseuse
Those men. Yeah.
Wanakuwa wanaitisha hiyo huduma.
Yeah.
Mtazamaji mwingine anauliza, anaweza akawa anauliza, anaangalia akiwa ako mikoani sana ndani huko, hajui tunaongelea nini. Hii hizi hizi hiyo hiyo hizo extra services ambazo unaongelea ni gani?
Extra service. Sasa unapata maybe unajua body react. They react different. Sasa kuna watu hawajui kujicontrol. You can get unafanyia mtu full body massage then ana react. Eh? Anataka kulala na wewe kitu kaa hiyo.
Mhudumu sasa.
Yeah, sasa mwenye unafanyia hiyo body massage. Yeah, so that is what we call extra massage.
Okay. So labda niulize sehemu za kazi kama sehemu za kazi ama salons kama hizi, kuna mikakati ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba vitendo kama hivyo ama reactions kama hizo zinaweza zikakuwa tuseme siwezi kusema kushughulikiwa ama yani zinaweza kwanza zikapunguzwa, alafu kwa sababu mwili ni kitu natural, mtu anaweza akawekwa katika mazingira ambayo ata quench pole pole, ama mwili ukishawaka ndio hivyo, bado still ni opportunity bado.
Chini. They are limited. Okay, hapana. Hapana. Sasa wajua pia ina depend na mtu anakufanyia hiyo massage.
Kwa masusi mwenyewe sasa.
Eh, ina depend na dressing code yako, venye umevaa, ukienda kufanyia massage. There's this kind of men unawapata, they react even before that massage.
Hujamfanyia massage lakini yeye tayari amewaka.
But he's reacting, yeah. Ni vile umevaa, I think dressing code na venye umemapproach at first. Ukimwambia, "Oh, we are offering this and this," vile umeongea na huo mwanaume. Some men, they're like that.
So kuna saloons ambazo ama kuna saloons ambazo from the word go hiyo huduma ipo kama ipo, yani it's one of the services ambazo zinatolewa ama
Extra, extra massage.
Kuna salon ambazo hizo ipo kabisa, kama vile unaingia kwa hotel hivyo na kwa menu pale zimeandikwa tuna offer hii, so unaweza ukaingia kwa saloon ukaona hiyo huduma imewekwa hapo, ama ni vigumu kuona imewekwa, lakini kwa bado inatolewa.
Imeandikwa. Sijaiona kwenye wana advertise ati massage and then wameandika extra massage. Sijaiona. Maybe they are there but sijakutana nayo.
So ni kitu huwezi ukaona, lakini ukiingia vizuri unaweza ukapata.
Ah ah, huwezi. Unaweza pata. It's rare but ziko.
Alafu nikuulize, wahudumu kama wahudumu, unaona wako katika upande wa kuchangia hiyo huduma kuitishwa na mteja ama ni wateja ndo wako upande wakiingia oga tayari wako na hiyo mind kwamba wanaendea hiyo extra services?
Na client. Okay, wakati msee anakujia massage, I'm very sure akiingia hiyo haiko kwa akili yake.
Waga haiko kwa akili yake.
Haiko, it's a large number of them haiko kwa akili yake. As I've told you before, ina depend na venye umeapproach that client na pia vile umevaa.
Mwenye anapeana huduma sasa vile waga na
Mwenye anapeana huduma vile umevaa. Even you, you are a man. So ina depend ni, ukikuja hapa ndani nimevaa like na nikaa na kuseduce, unaona akili yako itakimbia mbio. Hata kama hukuwa unataka hiyo service utaitaka. Utasema, "Okay, you can massage me."
So tuseme kiupande mwingine kuna nguvu kubwa sana waga wahudumu wanaiweka kuona kwamba wameteka hisia za wale clients.
Eh, siwezi sema hivyo pia, mi siwezi sema hivyo, but according to me, I feel like that. Yeah, according to me na feel ni hivyo.
Kwa sababu nafikiri nitakuwa najirudia kidogo, lakini najaribu kutafuta uelewa, labda watazamaji pia wanaweza wakaelewa pale, kwa sababu hili ni jambo ambalo linafanyiwa mwili wa binadamu.
Ni sawa.
Bila shaka hizo hisia, labda unaweza kuwa na hisia kama hizo katika tasnia nzima ya massage.
Yeah.
Labda kuna vile mkienda shuleni kusoma oga mnaambiwa in case mtu ukishamfanyia massage alafu akishafikia kiwango hichi unatakiwa kumfanyia hivi ndo kumshukisha, ama waga kwenye syllabus hiyo kitu ilirukwa.
Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo, but sasa mi ni hivi, wewe ukiona client wako amefika hapo, it's you to decide. 'Cause kwa hiyo room inakuanga private room. Unaona?
Room inakuwa private.
Inakuwa private. Niko mimi na huyo client wangu. So this client nimemfanyia massage na anataka extra massage. Unaona? It's up to me in that room.
You decide.
You decide. Me, I'm very sure vitu happen ndani ya hiyo room ni mtu mwenyewe anataka.
Ametaka.
Si eti ni client amekulazimisha, 'cause he can't rape you ukiwa hapo ndani. He can't. Alafu unapata wengine they pay through reception. Huko ndani ukifanyia extra massage kuna hiyo kulipwa kivyako or kulipwa kwa reception. Me, I think hapo ndani ni wewe tu, si ati ni mtu ati sijui nini nini, no.
So malipo yenye msee anafanyiwa akiwa kwa room waga haiko official kwa receptionist.
Huko extra massage. Hapana, hata hiyo haitakikani huko kwa job, 'cause hiyo ni kitu kaa kuharibia job jina. That's your decision, umeifanya huko na hata kama ni hapa tusijue.
Oh, so ideally officially hiyo kitu waga kwa management haijui kwamba ipo na wanapinga vitendo kama hizo, lakini client na mhudumu masusi mwenyewe ndo wanaingia kwenye mkataba wao hapo ndani, wanaona waendeleze kidogo.
Hapana. Yeah. Eh.
Na katika ukirate from 1 to 10 unaona kwamba ni asilimia ngapi ama ni katika moja ya 10 ni kama iko kwa ngapi, yani Hiyo vitendo hiyo service inapewa kwa kama rate ya ngapi hapo?
Hiyo service. Huku Bamburi ama?
Tuseme tu huku Bamburi alafu tutarate pia Mombasa alafu tutarate pia Nairobi.
Like
Huku Bamburi.
Ah, huku Bamburi sijui vizuri. Sijui ni siwezi rate.
Kwa haraka haraka tu, si lazima kwa haraka haraka tu.
Okay, 5 to 10.
5 to 10.
Yeah.
So like half of the massage parlors wanatoa hiyo huduma.
Half. Yeah. Yeah.
Alafu kitu kingine, unaona uongozi ama administrations ya hizi massage parlors ni kitu ambacho wamezingatia kuona kwamba wanajaribu kukifight, ama wanakwambia as long as hakuna mtu ametoka hapo na amelalamika, you are grown ups, hakuna shida?
Okay. Iko hivi, like ina depend na hiyo place.
Place ambayo unafanyia.
Yeah, ina depend na administration ya hiyo place. Kuna place yenye they don't care, let it happen. Na kuna place yenye imewekwa iko ni service but haiwezi kuwa advertised.
Oh, yani iko kwa menu lakini haiko kwa like, yani they provide it lakini haiko kwa menu.
Unaelewa? Yeah. But haiko advertised. Haiko kwa menu. Sasa ina depend with that the administration of that place. Yeah, ina depend tu na hiyo.
Aha. Umefanya kazi kwa muda gani?
Oh, not long. I want, yeah, I can say 2 years.
Miaka 2 saizi.
Yeah.
Sitaki kuget personal sana.
It's okay.
Lakini what is your first reaction in case umehudumia mteja kama hivyo na amekwambia nataka tuendelee kidogo na hii huduma?
Uh-huh. When? Extra service. Okay, according to me, so umetaka kulingana na mimi, yeah.
Yeah, nataka tu kulingana
Kulingana na mimi, I can do that massage, okay? Ukiniambia mambo ya extra service, it depends with me. If I'm interested, I can offer. But if I'm not interested, I can call someone for you, nikuletee, yeah.
Mwenye anaweza akafanyia.
Yeah, mwenye anaweza fanya hiyo extra service.
Interest zako ni gani?
Kama naweza offer extra.
Ya kufanya hiyo extra massage.
Hey, you being too much.
Is it kama akitosha bei ama unaangalia physique ya mtu ama what are some of the considerations?
Hapana, how can I say? I can't talk about that.
You can't talk about that. So kwenye hii shop yenyu, what do you offer?
Okay.
Mbali na massage.
Hapa we offer, we shave, we do neck massage, head massage, yeah. We do manicure and we do pedicure.
Hivyo.
And then there is this, we do hair, like hair dressing somehow, but not like, we don't plait, we don't braid.
Okay.
We can blow dry.
Oh, na kupaka marangi labda kudai hiyo.
Yeah, now we do treatment, we dye, yeah.
Okay.
Retouchment, baby, locks, we do. Tuna retouch pia dreadlocks.
Okay.
Yeah.
So labda niulize, massage kama massage ni kitu mtu huenda shule kusomea ama ni kitu ni ujuzi tu unaweza kupata tu mtaani huku?
Nowadays imekuwa ni ujuzi. I can get a friend aniambie like tunafanya massage. Kuna nataka kufungua shop yangu inafanya massage. Na labda that friend alisomea. So anaweza niita tu anionyeshe, atafute clients anionyeshe, aniambie this and this, this is how they do it. Hivyo na kaa we ni mtu sharp, unashika kuanzia hapo and you can do it.
Lakini inasemekana siku hizi warembo wakiambiwa ni body massage wanapea mkazo sana sehemu fulani ambazo ndo zinahisia zaidi, hizi hizo zenye umesema waga zinafanya mtu react.
Aria. Okay, sisi
Anaacha misuli ambayo imekesha kibeba magunia huku haishughulikii sana, anashughulikia tu sehemu fulani ambazo ziko na
si uongo na si uongo na si ukweli. Yeah, like siwezi sema si uongo na si ukweli.
What do you mean, what do you mean by that?
Some of us ladies do that, not all of us, but some of us do it. Yeah, and some of others don't do it.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo hofu ya wanawake wengi mtaani Kuruhusu mabwana zao kufanyiwa massage kwenye massage parlor inaweza ikawa iko na ukweli kiasi.
Okay, ni sawa wanaogopa, but their men also ndio wako na shida. Let me tell you, if you find a man ako na stand zake, is coming here for a massage. Unaona, nimekufanyia massage, ulikuja massage and you're okay. Umeenda.
Na wapo lakini.
Lakini wako.
Wanaume kama hao pia wapo.
Wako, yeah.
Anakuwa amekujia hapa huduma ya massage, unafanyia massage nakwambia
Wako wengi sana. Yeah. Ni massage nimekuja and unamfanyia massage and he goes.
Kuna wahudumu ambao huwa wanafanya advances kwa wanaume kama hao. Unakuta mwanaume amekuja ameridhika na massage, alafu ukakuta mhudumu labda alikuwa na nia zake zingine, ameng'ang'ana tu akwambia, "Ah, madam."
Okay, Okay. Okay. Ah, sijui labda wako. But for me, mi siwezi ka if you are a man of stand, I cannot force you to do what you don't want to do.
Oh, okay.
Yeah.
Mtazamaji wa FocusBar TV, leo tuko na mrembo hapa ambaye ameamua kutueleza ukweli katika industry hii ya mambo ya urembo, na zaidi tunazungumzia swala zima la massage. Kumekuwa na ulalama huku nje kwamba wanawake wengi wanaogopa mabwana zao kufanyiwa massage kwenye massage parlors ambazo wahudumu ni wanawake, na and it's obvious kwamba hakuna mwanaume atataka kufanyiwa massage na mwanaume mwenzake. Kidogo hiyo inakuwa wengi wao wanafanyiwa na wanawake, lakini hapo hapo bado kuna wanawake ambao ama wake za hawa watu waga wanaogopa sana kufanyiwa, kuona mabwana zao wamefanyiwa huduma hiyo na wanawake wenzao. Unaambiaje mtazamaji pale, mwanamke mwenye amekuwa na hiyo hofu kwamba bwanangu mimi sitaki afanyiwe hiyo kitu?
Okay, mi chenye naweza sema as a lady, because I feel their pain, I know what they mean. If you don't trust your man, massage him in the house. Kama huwezi mwamini akikuja huku tukimmassage, like tutafanya hivyo vile unafikiria, massage kwa nyumba. Do it in the house. If you trust your man and believe in him, mwache akujie massage, you can't do anything. It's massage and massage.
So shida zaidi iko kwa trust na pia character za watu wenyewe. Mrembo wetu hapa amekwambia kama unaogopa bwanako kufanyiwa massage, fanyia bwanako kwa nyumba. Lakini kama anajiheshimu atakuja, atafanyiwa na bado atarudi. Tupe sababu mbili kwa nini watu wakuje Fed's Cave kufanyiwa massage na wasiende kwingine kokote.
Okay.
Sababu mbili zile nzito kabisa zenye unge advise watu wakuje Fed's Cave na wasiende kwingine.
Okay. Naweza sema hivi, you can come Fed Cave. We offer good services. And then we don't have extra massage here. It's strictly no extra massage. So you can allow any of your relative, your son, your husband can come here. Secondly, bei yetu haiko mbaya.
Bei zenu labda pia unaweza kuwapa wahudumu, I mean, watazamaji baadhi ya zile huduma ambazo mnatoa, range bei zenu, hata kama not exact, lakini range kwa hapa mpaka hapa.
So according to us, the tukinyoa na tukufanyie hiyo massage, head massage na kunyoa, we offer with 250. Manicure we offer with 300. Pedicure 1000 kwa wanaume, kwa wanawake 800.
Naam, tumeshukuru sana. Kumbusha tena watazamaji pale, labda kuna mtu anataka kuja kufanyiwa masaji hapa na anataka kufanyiwa na wewe, kwa sababu ulisema kwamba wewe uko professional, hakuna mambo ya kupeana extra massage. So akija hapa anataka, mimi nataka tu nifanyiwe na wewe, hebu wakumbushe tena jina lako.
Okay, inaitwa Jane Mora.
Jane Mora.
Yeah, Fed Cave Barber Shop.
Hayo ni vizuri. Uko na Instagram, uko na TikTok, toa handle zako zote watu waweze kufuata.
Okay. TikTok. TikTok Jane Mora, at Jane Mora. Instagram at Onsare. Onsare, Onsare with ONSA.RE. Facebook Jane Mora. Yeah.
Good.
TikTok at Jane Mora.
Hapa inapatikana wapi?
Iko Bamburi, opposite Vescon Plaza.
Okay.
Vescon 1 Plaza.
Bamburi opposite Vescon Plaza.
Vescon Plaza. Yeah.
Naam, mtazamaji, kazi yangu mimi hapa ni kukuhabarisha, kukuletea baadhi ya yale mambo ambayo ni nyeti na yako na ukakasi kidogo, lakini ni mambo ambayo tunahitaji kuiongelea katika jamii kwa sababu ndio mambo ambayo yapo. Na nashukuru kwa sababu mpaka hapo utakuwa umeelimika, utakuwa umejua mambo ambayo yanaendelea huku zaidi. Endelea kubaki nasi Hapo chini kwa comment section yetu, nenda hapo toa maoni yako pia na wewe. Je, shida iko kwa wahudumu ama shida tuko nayo wanaume wenyewe? Alafu hakikisha umesubscribe, umelike na pia sambazia watu wako watano hiyo link, alafu utakuwa umetisha. Peace.